Nafikiri Sheikh Ibrahim tumechambua masuala ya amani.
Ndio.
Labda tuzungumze kwa Waislamu. Najua Waislamu walipata madhira mengi, lakini pia vijana au Waislamu ambao hawataki kujua kuhusu Uislamu wanalaumu mashehe, wanaona nyie mna njaa, mnaona, wanaona mashehe labda hamjasoma.
Ndio.
Huyo Sheikh Ibrahim, jamii inavyowachukulia, acha sisi Waislamu baadhi tunaojitambua, lakini Waislamu wasiojitambua wanawachukulia washehe ni watu, mashehe watu ambao kununuliwa, mashehe watu ambao mna njaa, hamjasoma. Yaani Sheikh Ibrahim mtu akikuona hapo anajua huyu kaishia la saba hana kitu, kabahatika kusoma Qur'an. Wallahi billahi nakwambia mnadharaulika, lakini najua nyinyi mnafahamu vitu vingi, vitu vingi vya Uislamu ndani ya nchi hii.
Naam. Kwanza ukisema shekhe hajasoma, wewe unakuwa ni mtu ambaye naweza nikasema sijui nikuite jina gani, utakuwa hujaelewa kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza utakuwa hujui maana ya elimu.
Ndiyo.
Elimu ni nini?
Ndiyo.
Sawa? Unapozungumzia elimu, maana yake tunazungumzia maarifa, ni knowledge from one step to another.
Ndiyo.
Ni maarifa yanayoweza kutolewa sehemu moja yakapelekwa sehemu nyingine.
Watu wanaamini elimu ya secular ndio hii.
Sasa ukisema elimu, kwanza lazima ujue elimu ni maarifa. Unazungumzia maarifa gani?
Ndiyo.
Kwanza uelewe shekhe hawezi kusoma vitu vyote, lakini pia mtu mwingine pia hawezi kusoma vitu vyote.
Ndiyo.
Kwa mfano, ukizungumzia pia secular education, na yenyewe pia imegawanyika. Yaani maana yake ndani ya secular education kuna mtu amesomea ualimu, professional yake ni ualimu. Ukimletea kamera kama hii ulileta hapa, sasa ukamwambia rekodi, hajui hata aanzie wapi amalizie wapi. Maanake huyo mtu anakuwa hana elimu ya kamera. Lakini kamera pia ni secular education, yaani ni elimu ambayo pia mtu anaenda kusomea, anakuwa professional, anajua, kisha anakuja kurekodi, ambayo tayari ni elimu. Sasa ukimkuta mtu anarekodi alafu ukamwambia wewe una elimu, unakusudia elimu gani ambayo hana? Kwa sababu binadamu hawezi kuwa na elimu zote. Lakini vile vile unaweza kukuta kuna mtu mwingine yeye ni mtaalamu wa kilimo, kwamba amesomea mambo ya agriculture, anajua kuhusiana na ardhi, udongo na nini na nini na nini. Hiyo ndo fani yake. Kwa hiyo ukimchukua huyu mtu ukamwambia bana, sasa wewe mtaalamu wa kilimo, hebu njoo mpe ndege, mwambie chukua hii ndege hii, irushe hii ndege kuitoa hapa, wewe si umesoma, una degree mbili, nirushie hii ndege hapa ipeleke Dodoma. Atabaki anaiangalia ile ndege na kukuona wewe ni kichaa. Maana yake nini? Hana elimu ya hiyo ndege. Kwa hiyo kwanza watu wanatakiwa waelewe maana halisi ya elimu, kwamba hata huyu shekhe huyu, sawa, ukisema hana elimu, wewe utakuwa una maarifa kwamba huyu shekhe anaweza akawa amesoma kwa maana ya elimu ya kawaida hii, labda mwingine elimu labda ya primary akamaliza O level, mwingine kwa maana ya form 4, mwingine akaishia hapo akaamua kwenda kujikita na taaluma ya masuala ya theolojia. Sawa, mle ndani ya theolojia atasoma vitu vingi sana. Kwenye theolojia anaweza akasoma kitu kinachoitwa balagha. Sawa, hizi ni elimu pia kwenye Kiingereza zipo balagha. Anaweza kusoma kitu kinachoitwa maani, swarafu, mantiki. Mantiki namna ya kutumia maneno, unayaelezaje? Balagha na muundo wa maneno, safu zake zinazungumzaje? Neno hili unaweza ukalificha vipi? Labda unataka kusema kitu fulani lakini ukaamua kulizunguka, kulificha. Hizo zote ni elimu ambazo huyu shekhe ameenda amefanya nini? Amezisoma. Ndio maana hata anaweza kuwa na psychology, akikutana na wewe hivi, akikuangalia anajua huyu mtu nizungumze naye vipi. Ili nijue nizungumze naye vipi ni kutokana na elimu aliyoisoma. Sasa ukitoka ukamwambia hana elimu, wewe utakuwa ndio hujui maana halisi ya nini ya elimu. Lakini pia wako wengine mashekhe wengine, sawa, tumesoma secular, lakini pia tukasoma na elimu ya dini. Kwa elimu ya dini tumesoma kiasi, alhamdulillah tunajua, lakini pia na sekula tumesoma kiasi. Lakini sasa tunachagua sasa tuitumikie nini. Kwa elimu zote zinaweza zikatusaidia. Kwa hii sekula tunasoma kiasi inatusaidia, elimu ya dini tunasoma kiasi inatusaidia, lakini huwezi kufanya mambo yote. Lazima sasa kama umesomea kitu fulani, sawa, kwenye sekula utachagua sasa ufanye nini.
Ustendi upande mmoja.
Sawa, kama nimesomea labda masuala labda nina taaluma labda ya ualimu, Nilisoma kwenye sekula, au labda nina taaluma labda ya uandishi wa habari, nilisoma kwenye sekula labda, lakini pia nimesoma dini. Sawa, nitachagua sasa ninafanya nini katika hayo yote. Kwa hiyo ikitokea nimechagua kwenye dini, kwa utanikuta ninafanya kazi ya dini. Wewe kwa sababu maarifa yako ni madogo, utadhani kwamba huko kwenye sekula mimi sijapita, lakini kumbe nimeangalia tu kwenye manufaa kwamba nifanye jambo gani katika wakati huu, nikachagua hilo la kufanya. Kwa hiyo mashehe ni watu wenye maarifa makubwa, mashehe ni watu wenye elimu, mashehe ni watu wenye hoja, mashehe ni watu wenye kujitambua. Na ndio maana ukimkuta shekhe, hata huyo Nyerere, sawa, alisaidiwa na mashehe. Sasa kama mashehe wangekuwa hawana elimu, wasingejua hata umuhimu wa uhuru. Lakini kwa sababu wana elimu ndio maana walijua umuhimu wa uhuru, wakamsaidia Nyerere mpaka uhuru wa nchi ukafanya nini? Ukapatikana. Kwa hiyo mashehe ni watu muhimu sana kwenye jamii na hawana tafsiri ya kusema njaa. Unajua kuna kitu kimoja watu hawakielewi. Kila binadamu ana njaa.
Ndio.
Sawa? Hakuna mwanadamu asiyekuwa na njaa. Kila binadamu anahitaji fedha kwa ajili ya basic wants au basic need, yale mahitaji muhimu ya binadamu, ambaye anataka apate chakula, atataka apate mavazi, atataka apate sehemu ya kulala, atataka awe na marafiki, sawa, watu wampende na kadhalika. Zile tunasema ni basic need, ni yale mahitaji ya muhimu ya mwanadamu. Mashekhe wanahitaji, lakini pia hayo mahitaji muhimu ya mwanadamu na watu wa kawaida wanafanya nini? Wanahitaji. Lakini kitu muhimu ambacho watu wanatakiwa kuelewa kwamba mahitaji yako muhimu unayoyahitaji hayatakiwi yauvue utu wako. Yaani maana yake ukafanye kitu cha hovyo kwa sababu upate mahitaji yako muhimu. Hilo ndio jambo linalokatazwa. Lakini kama unafanya jambo lililo sawa alafu linakupa mahitaji yako muhimu, hilo sio.